Hello?
Ken Dalglish, habari yako buda?
Yes sir. Poa sana, mambo vipi?
Mambo iko freshi?
Niambie naendeleaje?
Huyo anaitwa Toldo na Diamond Kusimba kutoka Radio Jambo.
Safi kabisa.
Sikia shabiki sugu sana wa Liverpool bwana.
Kabisa. Black red.
Unaona? Ken Dalglish ni baadhi ya makocha ambayo amewahi chezea Liverpool na kuikoach.
Kabisa.
Yes, na kabla yake kuna mwingine aliwahi chezea Liverpool na akaicoach na akacoach Blackburn Rovers.
Yeah.
Huyu sijui tunaongelea coach mgani huyu?
Mwenye alikoach pia Red
Kabla Dalglish arudi, kuna kocha alicoach pale na pia alikuwa mkufunzi wa Blackburn Rovers vile vile.
Souness alikuwa coach wa Blackburn kweli ama Newcastle? Blackburn Newcastle.
Wewe utajibu swali ama utajiuliza?
Na alikuwa, wewe ungetuambia ule alikuwa kocha na amekocha Blackburn na amekocha timu ya Liverpool.
Mimi najua mwenye amecoach ilikuwa kwa Dalglish, alicoach Liverpool, kisha akacoach Blackburn na akashinda ligi nao.
Yes.
Eh? Na umeulizwa mwingine ambaye alikuwa mchezaji wa Liverpool na akakuwa mkufunzi wa Liverpool na akaenda baadaye akawa mkufunzi wa Blackburn.
Sasa kuna mwingine ndio nimekuambia mwingine.
Coach mwingine after Dalglish. Let me think, let me think.
Ati wasemaje? Kama hakuna pia unasema hamna.
Unasema tu hakuna.
Mimi najua tu Dalglish peke yake, sijui mwingine mwenye alicoach mwingine.
Kwa hivyo jibu lako ni hakuna.
Kwa hivyo hakujawahi kuwa na kocha mwingine amekocha Liverpool na Blackburn.
Not before Dalglish, sijui hapana. Before Dalglish siwezi sema mwingine.
Tumesema kabla Dalglish kurudi tena. Sijui kama umesikia Dalglish amerudi tena baada ya kuwa mkufunzi tena, alirudi tena. Umepata hapo? Kabla Dalglish kurudi tena, ni mchezaji gani wa zamani wa Liverpool alikuja akakuwa manager wa Liverpool alafu baadaye akawa Blackburn? Swali ndio hilo. Una Google?
Si Google, iko kwa simu hata siwezi Google. Sina habari. Mimi najua tu Dalglish peke yake. Because Dalglish peke yake
Okay, safi buda. Wacha turuke upande mwingine kwa swali lingine hapa.
Twende
Ukiingia Anfield ni uwanja ambao una sifa sana ndugu yangu.
kabisa.
Uwanja ambao unaleta hisia kali kali katika kandanda ya Uingereza.
Yes sir.
Nikienda pale kwanza nakutana pale na kuna geti zingine kubwa sana pale.
Aha.
Unaweza kunipatia majina ya geti hizo na ziliitwa baada ya nani?
Kuna the Paisley Gates.
Zinaitwa Paisley Gates.
Yes.
Okay, uko na uhakika? Asante.
Hey. Sasa buda,
Shankly. Yeah, sawa. Shankly Gates.
huyu kocha
Shankly.
Ndugu yangu kuna mtu anaongea na wewe nyuma yako hapo na itakuwa ni makosa makubwa sana.
Mimi nawaza jiongelesha pole pole.
nimesikia mtu akiongelesha. Sasa huko chuenyu bana, huko chuenyu anaitwa Brendan Rodgers.
Robert. Yes sir.
Yes, bibi yake unamfahamu?
Ex-wife ama wife wake sahi?
Bibi yake wa saizi.
No, the girlfriend hizo bibi bado.
Wamfahamu?
Haumfahamu?
Wow, huyu ni girlfriend bado, ex-wife amedivorce tu naye season ikiala season ikienda kuanza.
Huyo huyo ndio bibi yake huyo, huyo ndio naongelea huyo.
Huo ndio bibi. Hatuongee kuhusu magirlfriend hapa.
Walishaachana.
Sasa huyo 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 waliwachana. Kuna night dress alikuwa anaipenda sana, ilikuwa kala gani?
Ilikuwa bila black mara mingi sana.
Night dress ya black mara mingi.
Ya uko na uhakika?
Haina bahatisha. Sasa shughuli ya bibi yake ni
Buda, hizi confidence zako jona nimezikubali.
bibi yake ni si hata huyu girlfriend yake ni kitu, bibi yake ni bonge bonge bana, sio shughuli yake nini.
Lakini nakuuliza night dress yake apenda rangi gani?
Unasema nyeusi.
Night dress, kila mtu ana ile dress anapiga kwa picha mingi na black sasa night dress. Dress yake.
Haya.
Inaonekana hatakiwa kwenye usingizi wala kwenye mazishi.
Ndugu yangu mimi nimekupima na nimekuweka kwa ratili, nimekuangalia kwa swali la Toldo, nikakuangalia kwa swali langu. Nikakupima hapo kwa swali la mwisho nikaona wewe kwa haki wewe ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Bure aje tena.
Yes, kwa sababu naona umejaribu kutaja Souness mahali tena ukajitisha.
Tena ukasita.
Lakini sio jamii, okay, alikochi Newcastle lakini pia Rangers.
Lakini basi jua basi kuanzia saizi
Na hujui kwamba ameshakuwa coach wa Blackburn. Unaona wewe ni scouser.
Mimi nikaza lakini
Ai!
mtu wangu, you need to pull up your socks.
ni
Hapo sasa ndo nimekasema, ai, kama huyu ajui captain wao wa zamani Graeme Souness ashakuwa coach wa Blackburn, basi huu ni bure kabisa.
Bure kabisa. Hata East African Dalglish.
Haya, ya pili uli sita sita ulikosa tena ukaambiwa sijui na mtu hapo ni Shankly Gates.
Safi. Unajua ukiniambia mimi sasa vile mnaenda tena mageti zote, famous gate kabisa ni ya Shankly.
Mimi nikwambia tu gate zile utaingia nazo.
Hapa kote zote.
Sikiza ndugu yangu. Ukienda Anfield utakutana na gates kubwa za kuingia, the main gate.
Shankly Gate kubwa iko na zile maua zilizo kwa logo ya Liverpool.
Imeandikwa Shankly Gates. Kwisha.
Sio hiyo Shankly Gate kabisa.
Safi buda. Okay, asante sana kwa kuwa shabiki sugu wetu wa leo. Ndio huyo Ken Dalglish ambaye ajiamini sana, lakini ile ako na confidence nayo ni kwamba bibi ya Brendan Rodgers na dress ya black.
Hey. Akona confidence unafikiria hey. Aucho.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.